Leo tuko hapa kwenye utiaji saini wa miradi 7 ambayo inapita maeneo mbalimbali hapa nchini, maeneo ambayo yanaunganisha mikoa na mikoa. Kwa mfano kutoka mkoa wa Morogoro kwenda mkoa wa Ruvuma, kutoka mikoa kwa mfano inatoka Simiyu inakwenda Manyara na maeneo mengine mbalimbali, Singida, kutoka Tanga kwenda Singida. Ni miradi mikubwa ambayo katika historia nchi yetu hatujawahi kufanya, miradi ambayo ina urefu wa kilomita 2035 zinaenda kujengwa kwa wakati mmoja katika mfumo huu wa utaratibu EPC plus finance, yani Engineering, Procurement and Financing. Ni mradi ambao si haujazoeleka. Barabara hizi zote zinazokwenda kujengwa zitakuwa barabara ambazo watatumia wananchi bila malipo, kwa sababu ni highway, ni barabara za kawaida kama zilivyo barabara nyingine, ni barabara za kawaida na wananchi watapita pale bila kulipa. Tanzania mpaka sasa hivi hatuna barabara yote ambayo tunategemea itafanyiwa malipo. Barabara zote hizo zote 7 watapita wananchi bila malipo yote. Sasa kulikuwa na mbunge mmoja, Mheshimiwa Mpina, alikuwa na wasiwasi huo kwamba barabara hizi tunaenda kulipa, lakini barabara zinazolipiwa duniani zinaitwa expressway au motorway, hizo ndo zinalipiwa, na Tanzania hapa hatuna barabara kama hiyo. Kenya wana barabara moja, Uganda na barabara moja. Na ukimjengea mtu expressway kawaida unampa alternative route au barabara nyingine ya ziada ambayo anaweza kupita bila kulipa. Sasa naomba nichukue fursa hii kuwatoa wasiwasi wa Tanzania kwamba barabara zote hii 7 tunakwenda kuzijenga na hazitofanywa, wananchi watapita bila malipo yote. Ni pesa za serikali. Pesa yote hata kama ni mkopo ama ni yako, ni pesa za serikali, sababu mwisho wa siku utatakiwa kulipa. Kwa vile nafikiri hizi ni pesa za serikali. Pesa zote zinazokuja hapa kama ni za mkopo, za serikali, end of the day mimi na wewe tutalipa.
Kwa muda mrefu lilikuwa ni ndoto kabisa. Imekuwa kwenye ilani ya uchaguzi kwa miaka kadhaa, na Mheshimiwa Waziri utakubali kwamba mara nyingi nilipokutana nawe nilikuwa na kuzungumzia kuhusu barabara hii na ukaniahidi sana, nikafikia mahali ambapo nilikuwa tena sisemi tena, nilishaacha tu sasa, maana niliona sasa hii imekuwa kero sasa. Lakini all of a sudden from nowhere yanakuja mambo mazuri kabisa kama haya ambayo muda si mrefu tutaenda kushuhudia hapa. Tunaleta shukrani nyingi nyingi sana za wananchi, na shukrani hizi Mheshimiwa Waziri uzipeleke kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan za kusema asante sana kwa jambo hili ambalo hatukulitarajia na kwa ukubwa wake. Ni mradi wa aina yake wa ukubwa wake. Tunaliombea tu Mwenyezi Mungu na tunakuombea waziri, muende mkalisimamie vizuri liweze kwenda vizuri. Barabara zingine ni ndefu sana, kama hii ya Arusha Kongwa ni ndefu sana. Sasa kama itaanzia upande mmoja mpaka itokezee upande wa pili, mimi nilikuwa nashauri mkajitahidi, mtendaji mkuu wa TANROADS, ianze pande zote, hata kama itavunjwa vunjwa vipande, mimi sijui utaratibu mtakaotumia, lakini ni vizuri zikaanza katika namna ambayo shughuli itaonekana moja kwa moja. Lakini pia linatumika neno Kongwa Junction. Ni vizuri tukaelewana vizuri hiyo Kongwa Junction tunamaanisha nini hasa. Maana hili neno hili Kongwa Junction isije ikaanzia Narco pale pale kwenye lami pale ndani ya ranch. Kongwa Junction ni Kongwa yenyewe. Junction kuna roundabout ya kwenda Mpwapwa, Kongwa pale ndo Kongwa Junction, alafu inakuja Narco inanyooka moja kwa moja. Natumaini na naamini kwamba itakuwa iko hivyo. Mwisho kabisa, rafiki yangu Mrisho Mpoto, rafiki yangu sana, alipoimba imba hapa akarusha dongo fulani lakini rafiki yangu. Ni vizuri kwa Tanzania kuwaelewa watu na hii enzi ni enzi ya teknolojia, ya vibonzo, ya vinini. Mtu anatengeneza katuni, anairusha, anambandika mtu ndani ya katuni ile, kila mtu nchi nzima anaamini vitu ambavyo wala havipo hivyo. Ni nyakati za teknolojia.
Profesa, unajua ni rafiki yangu. Basi tunaishi katika enzi ambazo hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tusichukuliane, tuchukuliane tu vizuri kwa upendo kwa pamoja, naamini tutafika. Lakini tukichukuliana kwa vibonzo vibonzo, alafu yani mtu mmoja mtundu anatengeneza kitu, basi akimbandika Mbarawa, basi watu wote tunamwona Mbarawa mbaya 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 kwa kibonzo. Mtu akitengeneza kitu akarusha huko Ndugai Ndugai Ndugai, akipo hicho kitu. CCM oye! Asanteni jamani.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Nation watches unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.